Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu tuniweze kuwapakulia habari kuhusiana na Wakenya kuzidi kumtupia cheche za maneno Junet Mohamed, Wakenya kuzidi kusimama imara na tisti na Edwin Watenya Sifuna kuhusiana na kile ambacho Junet Mohamed aliweza kukisema kuweza kumwattack Edwin Sifuna kuhusiana na nyumba yake ambayo ameweza kujenga katika eneo la Magharibi, nazungumzia kule Bungoma. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii, na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tunaona kwamba Wakenya wanazidi kusimama na Edwin Sifuna kutokana na ile kuatakiwa na Junet Mohamed kuhusiana na maswala ya kuweza kujenga nyumba ya kifahari, kuhusiana na nyumba ya Edwin Sifuna ambayo imekuwa ikitrend wakati ambapo kundi la Linda Mwananchi liliweza kufika katika eneo la Bungoma na kule Trans Nzoia. Na tunaona kwamba Junet Mohamed kuna video ambayo aliweza kuzungumza na kisha akawa anasema kwamba wakati waliweza kumwimpeach Gachagua waliweza kulipwa pesa mingi sana ndiposa wakamwimpeach Gachagua, na kwa hivyo Edwin Sifuna angeweza kutumia pesa zile vizuri na kujenga nyumba ya kifahari na kujenga boma ambayo ni ya kuvutia na si ile ambayo imekuwa ikitrend ama si ile ambayo Junet Mohamed aliweza kuiona. Lakini pia swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, wamekuwa wakisema kwamba lazima wanasiasa ama viongozi waweze kuishi maisha ya kifahari ama wanaweza kuishi maisha ya kawaida ambayo ni simbo, namna ambavyo nyumba ya Edwin Sifuna iliweza kuonekana pale kwenye picha na mpaka pale kwenye video, na hata wengine waliweza kufika mpaka pale wakati wa ziara ya kundi la Linda Mwananchi katika eneo la Bungoma. Na Edwin Sifuna anasema kwamba Edwin Sifuna alikuwa amesema kwamba yeye si mtu wa kuishi maisha ya kifahari na kujionyesha sana, yeye ni mtu wa kuishi maisha ambayo ni simbo. Lakini Junet Mohamed naye anasema kwamba Edwin Sifuna zile pesa aliweza kufanyia nini? Pesa ambazo alipewa ili aweze kumwimpeach Gachagua aliweza kufanyia nini? Na akaweza pia kusema kwamba Sifuna anatumia pesa zake vibaya, akasema kwamba Sifuna anawapa akina dada ama wanawake pesa huku Nairobi, na aliweza kutumia hapana pea watu yelo yelo pesa zako, wacha pesa ziweze kufika pale mashinani na wacha ziweze kuonekana zimeweza kufanya nini. Lakini Wakenya wakaweza kusimama na Edwin Sifuna. Wakenya wakaweza kumkashifu sana Junet Mohamed wakisema kwamba haifai na wakisema kwamba Sifuna ameweza kujitokeza vyema kabisa na hata kuishi kwenye nyumba ambayo ni simbo basi ni jambo la busara sana. Manake hata kwenye interview akihojiwa Edwin Sifuna pale na Yvonne Okwara Matole alisema kwamba yeye wakati mwingi anakaa huku Nairobi na kwa hivyo hata yeye hawezi kukaa kwa nyumba sana, na hata kwa hiyo nyumba yake yeye hukaa tu pale labda hata wiki moja ama siku kadhaa wakati wa Krismasi, na kisha anaweza kurejea katika gatuzi la Nairobi. Na wewe ambaye unatazama kanda hii unaweza kukubaliana na kile ambacho Junet Mohamed aliweza kukisema ama unaweza kukashifu kile ambacho Junet Mohamed aliweza kusema? Na wacha tu niweze kuwatafutia video yenyewe tuweze kusikia kile ambacho Junet Mohamed aliweza kusema, alafu kisha tuweze kuendelea, ndio ndiposa tusiweze kuandikia mate ili hali wino tupo nao. Nataka tuweze kusikia kile ambacho Junet Mohamed anaweza kusema, alafu pia wewe utakuwa unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na matamshi haya ya Junet Mohamed.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani.
Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Leta pesa hapa chini bwana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu mimi naongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo. Jambo la pili.
Hivyo ndivyo namna ambavyo Junet Mohamed aliweza kuzungumza, na anaweza kusema tu kwamba mabati kama hayo hayafai. Anasema pesa sijui watu yelo yelo wanapewa hapa Nairobi, na kwa hivyo anaweza kusema pesa ambazo waliweza kupewa ni chache sana na haziwezi kujidhihirisha kutokana na nyumba ambayo iko pale Bungoma. Lakini Edwin Sifuna anaweza kusema kwamba nyumba hiyo aliweza kuijenga mwaka wa 2015, si nyumba ambayo ameweza kuijenga kwa sasa, na si kwamba ni nyumba ambayo ameweza kuijenga kutokana na pesa ambazo waliweza kupewa. Na Edwin Sifuna pia alikuwa akisema kwamba yeye hahitaji kujenga nyumba kubwa, hahitaji kujenga nyumba ya kifahari, na akaweza kusema kwamba watu ni tofauti sana na hawawezi kufanana. Na Wakenya waliweza tu kumtetea Edwin Sifuna, wakaweza kutoa maoni yao na wakaweza kusema kwamba jambo kama hilo halifai, na kama viongozi hawafai kuweza kuingilia viongozi wengine ama kuweza kuwashtumu kwa kuweza kufanya uamuzi wao, haswa pale ambapo kiongozi anajaribu kuishi maisha yake. Na pia baadhi ya viongozi wengine ambao waliweza kumlaumu Edwin Sifuna ni pamoja na Peter Salasya ambaye pia ni mbunge wa kule Mumias Mashariki, na ikawa Wakenya wanazidi kukombea nyumba ya Peter Salasya pamoja na ile ya Edwin Sifuna. Na kumbuka tu kwamba Peter Salasya ameweza ama anajenga kasri, anaweza kujenga kasri hapo, nyumba kubwa sana ya kifahari. Na kumbuka tu kwamba ni mara yake ya kwanza kuwa mbunge na hata hajamaliza term moja, lakini ukiona nyumba ambayo anaweza kujenga. Na kwa hivyo wale ambao hawamtaki Edwin Sifuna wakawa wanampiga vita wakisema kwamba hata Peter Salasya peke yake ameweza kukushinda kwa mambo na kujenga nyumba. Na pia Jalango alikuwa amesema kwamba anamuunga mkono Edwin Sifuna, lakini akaweza kusema kwamba kwa sababu Edwin Sifuna saizi anawania urais ama atakuwa anawania urais, anapaswa kuweza kuwa na nyumba kubwa ambayo inaweza kuaccommodate watu wengi hata wanapofanya mikutano na shughuli za pale nyumbani. Sijui maoni yako ni yapi? Achilia pale kwenye comment section kile ambacho unahisi, na unasimama na Edwin Sifuna ama unaweza kumuunga mkono Junet Mohamed. Na pia kama huja subscribe na uko hapa, hakikisha tu kwamba unaweza kusubscribe, una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa ninapoachilia kazi kama hizi, ili ndiposa ninapopata habari motomoto na kuweza kuwaletea, basi unakuwa among the first people to get to know what is happening. Na kumbuka kwamba niko hapa kwa ajili yenu na bila nyinyi mimi siwezi, na ndiposa lazima niweze kuwaongera sana na kuwavulia kofia kwa support yoyote ile ambayo mnazidi kunipa. Na pia mnaweza kulike video zetu, mnaweza pia kushare video zetu ili watu wengi pia waweze kupata kujua kile ambacho kinaweza kuendelea. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.